Karibu Imani. kwenye Link Drive ya podcast ya SEETHEAFRICANTV pamoja na SEE African Radio Online.
Asante, asante sana. Yeah, nashukuru kwa mwaliko, nimefurahi kuwa hapa. Na nategemea mazungumzo mazuri.
Yeah, mazuri, yatakuwa ni mazungumzo mazuri. Kwa mtu asiyekufahamu Imani, wewe ni nani?
Kwa mtu asiyenifahamu, mimi kama nilivyosema naitwa Imani Nsamila, ni mpiga picha kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na napenda ninachokifanya, na enjoy ninachokifanya, na nadhani ndio kikubwa. Mimi ukiacha upigaji picha tuseme na video, sina yenyewe nafanya. Hiyo ni kama kwenye maisha yangu, ukiangalia si WhatsApp DP nipo na kamera, ukienda Instagram yangu nipo na kamera. Mimi naishi maisha ya visual storytelling.
Unamwambia nini mtu anayetamani career ya kupiga picha?
Mimi mtu yote akiniuliza huwa namwambia go for it, kwa sababu kwanza keki ni kubwa, lakini pili, kama ni kitu ambacho unakiamini kifanye, kwa sababu watu wengi ambao wamefanya vitu wanavyovipenda inaonyesha wanafanikiwa zaidi, sio tu kipesa, lakini hata katika maisha, hata kuishi kwa furaha. Mimi binafsi nikikwambia, mimi naamini ni mtu mwenye furaha sana, au ni mtu ambaye naamini, maisha yangu mimi naona poa tu, kwa sababu vitu vingi ninavyofanya napenda. Kwa hiyo hata nikiwa niko kwenye kazi, tumefanya labda tuna shoot, ule muda wa kazi umepita, mimi sihisi kama naonewa. Kwanza mimi ndo muda mwingi wateja wangu wanalalamika nachelewa, kwamba wananiambia kwamba una shoot, unapiga sana picha, kwa sababu na enjoy ninachokifanya. Kwa hiyo wakati mimi na enjoy lakini napata pesa hapo hapo. Sasa kwa hiyo unaona mtu anataka kufanya, amini kwenye hichi kitu, fanya. Kikubwa nadhani mimi nawaambiaga watu kuna vitu vichache inabidi uvizingatie. Penda unachokifanya, heshimu kila mtu, kwa sababu kila mtu ana kitu cha kukufundisha na sehemu pa kukusaidia. Kwa wenye imani, muamini Mungu, fanya maombi, wenye imani za dini. Lakini pia usiogope, kwamba watu watanionaje nimeamua kuchukua msingi. Wewe anzia hapo hapo. Na inawezekana. Mimi kabisa, mimi ni shuhuda wa hilo. Ni kitu ambacho kinawezekana.